Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ziara hii inayo malengo mawili. Moja ni kuja kushiriki mkutano wa BRICS. BRICS ni muunganiko wa nchi kama 10 hivi ambazo zimejiunga pamoja kwa malengo ambayo yanafanana, na nchi hizo mabunge yao sasa yanakutana hapa, na mimi nimealikwa kama rais wa Umoja wa Mabunge Duniani kuja kushirikiana pamoja nao. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza, lakini lengo la pili ni kwamba sote kama tunavyofahamu, mojawapo ya mambo ambayo Umoja wa Mabunge Duniani unapenda kufanya ni kuzungumza kuhusu mambo yanayotokea duniani, hasa yanayohusu mizozo inayotishia amani duniani. Kwa hivyo hilo ni lengo la pili la uwepo wangu hapa, ili nipate nafasi ya kuzungumza na wabunge wanaohusika na nchi hizi, kwa sababu Urusi ni mojawapo ya nchi hizi za BRICS, lakini wakati huo huo niweze kusema yale ambayo nafikiri yanaweza kutupeleka sehemu nzuri tukitumia fursa kama hii kukaa pamoja na kuzungumza kuhusu mizozo inayoendelea duniani. Na kama tunavyofahamu, Urusi ina sehemu mojawapo ya kwake ambayo inahusika na huu mzozo ambao unaendelea kati yake na Ukraine. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kuzungumza na viongozi mbalimbali ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao siku ya leo, na kesho tutaendelea pia kuzungumza na wengine. Na mahususi siku ya leo tumepata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais wa Urusi, Mheshimiwa Vladimir Putin. Tumepata nafasi ya kuzungumza ujio wangu huu na malengo kwa kweli ya Umoja wa Mabunge Duniani, na lengo letu kubwa la kuhakikisha tunajaribu kutumia fursa ama nafasi iliyopo ambayo inaweza wabunge tunaweza kuitumia kukaa pamoja, kuzungumza namna ambavyo tunaweza kuzishauri nchi zetu kudumisha amani katika maeneo yetu. Tumezungumza, labda niseme mambo mawili. Moja, tumezungumza kuhusu ushirikiano kwanza wa BRICS na Umoja wa Mabunge Duniani. Kwa hivyo hapo tumezungumza mambo mengi tukiangazia maeneo ya mashirikiano, kwa sababu Urusi imekuwa sehemu ya Umoja wa Mabunge Duniani kwa miaka 118 na si miaka kidogo hiyo, na imekuwa sehemu ya mabadiliko mengi tu ambayo yametokea katika umoja huu wa mabunge duniani, na hata sasa bado ni sehemu ya Umoja wa Mabunge Duniani. Kwa hivyo tumepata nafasi ya kuzungumza namna ambavyo tunaweza kutumia mabunge yetu kuhakikisha mzozo uliopo unaweza kufika mwisho. Lakini la pili ambalo tumelizungumza, nimepata nafasi pia ya kuzungumza kuhusu mahusiano yaliyopo kati ya nchi ya Tanzania lakini pia na Urusi, na katika hilo eneo tumeweza kuangazia mambo yale ya mashirikiano ambayo yapo katika eneo la kiuchumi, eneo la kibiashara, eneo la nishati, na hayo yote tumeweza kuyazungumza kwa sura ambayo kwa kweli viongozi wa kitaifa ambao wamepata nafasi ya kuja huku Urusi, mengine walianza hayo kuzungumza na Mheshimiwa Rais Putin, na mimi nimezungumza naye hayo, lakini mengine na yeye amezungumza, ambayo sasa tumezungumza kwa maana yanahitaji ufuatiliaji, pengine nisingependa kuyasema, lakini kwa ujumla tu Watanzania wafahamu kwamba tumepata nafasi ya kuzungumza kwanza yale yanayohusu Umoja wa Mabunge Duniani. Mimi kama rais tumezungumza hayo, lakini pia tumezungumza yanayohusu ushirikiano kati ya nchi hizi mbili, yako yale ambayo mimi kama spika wa bunge amenieleza ili niweze kuyafuatilia kwa maana ya kuishauri serikali juu ya maamuzi, juu ya mambo hayo ambayo tumeyazungumza, lakini wakati ule ule pia sio tu kuishauri, lakini pia kuliongoza bunge kwenye kuisimamia serikali juu ya yale mambo ambayo serikali inakuwa imeshaingia na nchi zingine.
Wengi watataka kusikia nini haswa mmekijadili kuhusiana na mgogoro uliopo kati ya Urusi na Ukraine.
Ambacho tumekijadili ni kwamba kwa sababu sisi kama Umoja wa Mabunge Duniani ni mabunge, sio serikali. Lakini sasa yeye tumezungumza naye kama kiongozi wa nchi, kwa sababu bunge halifanyi maamuzi, bunge linatoa ushauri, lakini pia linaisimamia serikali. Kwa hivyo tumezungumza kwa sura ambayo maspika wawili wa hapa Urusi tumezungumza nao kabla ya kuonana na Mheshimiwa Rais. Lakini wakati pia tukizungumza na Mheshimiwa Rais, hawa maspika wawili walikuwepo. Kwa hivyo na wao tumezungumza pamoja kwamba sasa tunaweza kupata nafasi ya kuanza kuzungumza kwa maana ya pande zote mbili kuweza kuziweka pamoja, na kwa sababu jambo hili limezungumzwa kwa uzito na kwa kweli Mheshimiwa Rais akiwepo pale, basi sura inayokuja ni kwamba sasa tutarajie kwamba Umoja wa Mabunge Duniani utatengeneza sasa sehemu ama useme fursa ya haya mabunge Kuweza kuzungumzia amani katika eneo lao la
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.